Vyombo vya habari nchini Kenya vimeweza kuthibitisha ya kwamba wabunge zaidi ya 117 wameweza kuweka sahihi ya kuanza impeachment ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ataweza kupata tetezi ambazo nimezipanga tano. Ya kwanza kabisa, ameweza kuwekewa lawama haswa na mbunge Silva Osoro ya kwamba ameweza kuwa corrupt ama corrupted pale ambapo kila mwaka katika ofisi ya naibu wa rais huwa inatengewa zaidi ya milioni 700, pesa ambazo ni za kuzunguka na kufanya kazi ya naibu wa rais nchini Kenya na nje ya nchi, pale ambapo aliweza kuwithdraw in cash kutoka Central Bank, pale ambapo aliweza pia kuweza kununua hoteli mbili kubwa kule mjini Nyeri na ingine kando. Moja yayo ni Green Hills Hotel na Outspeed Hotel. Akisema pale Sylvester Osoro. So jambo la corruption ndio litakuwa pale juu kabisa. Jambo la pili ni intimidation ya wale junior officer ambao wako pale State House na kwingineko. Kwa mfano Dennis Itumbi ameweza kuwekwa pale mbele kabisa na huenda tukamuona akiwa mshahidi akitoa pale tetezi zake ni kwa jinsi gani aliweza kufinyiliwa ama kudhulumiwa na naibu wa rais. Jambo la tatu ni kuhusu tribalism. Amewekwa pale mstari wa kwanza kabisa ya kwamba yeye anapiga siasa za ukabila. Tunaweza kumbuka kabisa mwanzo kabisa kulikuwa kumeanza kutokelezea mwaka wa kwanza kabisa, miezi hata 6 kabla haijaweza kuisha, kulikuwa na vikundi tofauti tofauti kutoka sehemu nyingi nchini Kenya. Mnakumbuka wakati wa Musalia Mudavadi wakiweza kujiorganize kule Western, kulikuwa Mombasa wanajiorganize. William Samoei Ruto akaweza kutokelezea na kuweza kupinga zile vikundi, lakini Rigathi Gachagua kushikanisha mlima hakuweza kuacha kwa siku hata moja. So kumekuwa na tetezi ya kwamba yeye anapigania tu mlima Kenya na azunguki nje ya nchi. Jambo lingine ambalo ni la nne ni kuhusu shares. Rigathi Gachagua ameaminika ya kwamba yeye anaamini serikali ni kama kampuni, pale ambapo kuna shares. Ni sera yake na ni maono yake na ni kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anacheza siasa zake. Aliweza kusema ya kwamba zile ofisi za kiserikali zinafaa kugawana kwa jinsi ambavyo watu waliweza kupiga kura, na wengi wametokelezea na kusema kwamba wale ambao hawakuweza kuzipiga zile kura wana feel ama wanasikia kwamba ni kama wametengwa kutoka katika serikali ile. Tetezi sasa hiyo ni moja kubwa sana ya DP Rigathi Gachagua. Wacha tuone kwa jinsi gani ambavyo mambo yataweza kuendelea, lakini msiweze kusahau ya kwamba kuna mbunge mmoja kule Ukambani aliweza kusema pia wakiweza kuimpeach deputy president wataweza kuleta tetesi yao ama mswada wao pia wa kuimpeach president, na huo sidhani kama unaweza pita kwa sababu numbers speaks for president, lakini naibu wa rais ataweza kukosa pale namba. So wacha tuangalie tuone kwa jinsi gani, lakini ningetamani pia nione impeachment ya president, nione tetezi ambazo angeweza kuwa pale anawekewa, ukihesabu ya kwamba anaweza onekana pale muongo sana kwa sababu ya zile ahadi ambazo amekuwa akiziweka, ikiwemo gas ambayo alisema ya kwamba itaweza kupungua kwa muda mfupi kidogo, baadaye akasema kwamba alimaanisha mtungi, hakumaanisha gasi yenyewe. Zile wifi za sokoni hatukupata hata moja. Cost of living akasema atashukisha, kumbe ikaweza kupanda. Mafuta kwa mfano tuliachiwa ikiwa chini ya elfu ya 160, na alipochukua uongozini ikaweza kushoot mpaka 230 pale. Kwa hivi sasa iko 190, ni kumaanisha tu bado cost of living iko juu sana, ukiangalia kwamba mafuta ndicho kiungo muhimu sana cha economy, kwa sababu ukiongeza mafuta ni kama umeongeza kila kitu. Kazi kwa vijana zikaweza kusemekana zitatokelezea hapa na pale. Akaamini kabisa mswada wa affordable housing, lakini kwa mfupi vijana wengi wamesema ya kwamba wengi wamesoma lakini wajasoma kufanya kazi ya mijengo.
Na kwa hivi sasa anatafuta kazi kwa vijana lakini nje ya nchi, pale ambapo kwa mfano wiki hata mbili zijaisha alikuwa kule Ujerumani na akaweza kuahidi kazi zaidi ya 250,000 pale. Baadaye tu kidogo alionekana muongo pale ambapo serikali ya Ujerumani iliweza kupinga jambo lile. Ameonekana akiwa na tetezi nyingi, corruption ambazo zimefanyika nchini Kenya zimekuwa nyingi sana na nyingi zimeweza kusahaulika. Msiweze kusahau ule wa Wanjiku, alikuwa anaitwa Wanjiku, ule wa mafuta, na mambo yake iliweza kupotelea na zile container zake, mpaka leo hatujaweza kusikia kulienda aje. Kumekuwa na tetezi kama kwa mfano hii ya Adani, hatujui jinsi ambavyo inaendelea, lakini usiweze kusahau rais wetu William Samoei Ruto ako kule ziara yake ya Amerika. Nilimuona akiwa kule pia zile sehemu za vita, na aliweza kuzungumza na wale wanajeshi kule Haiti ambao tuliweza kuwatuma ama polisi tukisema, na wakaweza kutoa ripoti. Tulisikia mmoja akisema kwamba hawajapatiwa zile fidia ambazo waliahidiwa, ni kumaanisha wanafanya kazi kama kawaida. Ukisikia na ilikuwa kwa TV, enda muwatch, muangalie, mtaona soja moja pale akililia zile ahadi ambazo waliambiliwa, akasema ya kwamba hawajaweza kufika. Rais tu alisema kuna zile channel ambazo wanafaa kutumia ili wapate zile pesa zao. Kwa hivi sasa kwa Amerika na anahudhuria ule mkutano wa UNA, United Nation, na kule ambapo amekutana na viongozi wa Ford Foundation. Na msiweze kusahau ulikuwa mwaka huu mwezi wa 6 kulipokuwa na maandamano, aliweza kukashifu sana hii Ford Foundation, akasema kwamba hiyo ndio ina fund zile maandamano, na mambo ni mawili, iweze kutoka ama waachane na story na maandamano. Na kwa hivi sasa mambo yamebadilika, ameweza kuisifu na akasema kwamba zaidi ya miaka 60 wakiwa hapa nchini Kenya wamefanya kazi nzuri. Tumeona mbunge kama wa kule Githunguri, Wamuchomba ameweza kusema kwamba yule ambaye alimwandikia hiyo speech anafaa kufutwa kwa sababu maongo yameweza kuzidi. So mi nikiulizwa, impeachment ya rais inaweza kuwa moto sana hata kuliko hii ya Deputy Gachagua, lakini katika mitandao ukiangalia comments za watu, watu wanasema ni mambo ni 50-50. Pale impeachment inaweza kuwa ni sure bet, lakini pia wengi wanasema akitolewa nao wale ambao wanaenda kumtoa haswa kule Mlima Kenya wajitayarishe pia kumfuata. So ni kumaanisha Kenya mambo ni mengi sana sana sana, muda ni mchache. Mi naona catalyst ya hii maneno pia yenye kuchangia haya impeachment inaweza tokana pia na wale ambao si wendani sana wa Rigathi Gachagua, haswa Mlima Kenya yenyewe imeshagawanyika, kuna East na West, kuna ile Rigathi Gachagua na kuna ile ya CS wa Interior ambaye anaitwa Kithure Kindiki Professor. So mambo ni mengi sana, nao kuna wale ambao wanatemea mate kwa umbali. Ni ile group ya Raila Amolo Odinga, wale wane, Big Four tukiwaita, kina Oparanya, Opiyo Wandayi na akina Joho, au wane wanatemea mate pale. Lakini tumesikia mtu kama Oparanya juzi amezungumza jambo la kutatanisha sana. Amesema ya kwamba yeye hayuko kwa serikali kuzaa, ni kumaanisha hakukuja kuleta matunda. Alisema ya kwamba atajaribu kabisa avae condom ama ameze P2 ili asiweze kushikana na William Samoei Ruto, mpaka unashindwa alikuja kufanya nini? Hebu imagine, amekuja hata hajakaa, ameshaanza kuzungumza kuhusu hataki kushirikiana na William Samoei Ruto. Kuna wakati alisemanga ya kwamba pia ako tayari kujiuzuru kama William Samoei Ruto hatasikiza mambo yake, na kwa hivi sasa amezungumza akasema ya kwamba hakuwa anataka kuingia katika serikali, lakini alisikia jina lake limetajwa na kinara wao wakati ule wa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga. So mambo ni 50-50. Naibu wa rais replacement mi naona akiwa mwanamke kati ya Gladys Wanga ama Anne Waiguru, lakini wacha tuogoje, ni kwa sababu William Samoei Ruto alisemanga ya kwamba the way forward in future wanahitaji wanawake katika uongozi. So mambo ni mob sana, mambo ni mengi, kiti kinatemewa mate kama kawaida. So hizi ni siasa, wengi ndio wanashinda, wanyonge wanashindwa kama wana numbers, lakini 2027 msema ukweli ni mwanakenya wa kawaida ambaye ataenda kupiga kura. Haya, msiweze kusahau ni maoni yangu tu mimi kama Mkenya. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, tafadhali please comment, subscribe, like and share, ili napoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.